Na mtazamaji, karibu tena. Baadhi ya viongozi wa kidini wameshtumu visa vya hivi majuzi vya vurugu na uharibifu vinavyoshuhudiwa makanisani. Makasisi wanasema mahali pa ibada ni patakatifu na ni sharti paheshimiwe. Aidha, wamewahimiza wanasiasa kutotumia kanisa kuendeleza maslahi yao ya kisiasa, wakipongeza hatua za kijasiri iliyochukuliwa ama zilizochukuliwa na baadhi ya makanisa nchini kupiga marufuku wanasiasa kutumia kanisa kuendeleza ajenda zao.
Wale wanaenda kuharibu mikutano and especially kwa nyumba ya baba ni makosa. So kile ambacho ninaomba, hata kama tunaruhusu politician because wengine ni washirika wetu, ni vizuri wale ambao tunaongoza tunawaonyesha mahali patakatifu paheshimiwe. Kuna vita zingine na maneno mengine hayastahili, especially kwa madhabahu. Hiyo nasema kwa makanisa sio nzuri. Politicking in the church, especially hii ya matusi, kutukana wengine kwa madhabahu ni makosa.
Kama vile tuliona habari ya Butere, nasikia uchungu sana kama hawa watoto wakipelekwa kule alafu wanapigwa tear gas. Na kweli kuna kuwa siasa mbaya, mambo mabaya.
Hiyo ni makosa, makosa kubwa sana, kwa sababu pia wao ni wazazi, watoto wao hawako pale, lakini watoto wetu ndio wanaingizwa katika shida. Wengine wametoka hapa wameumia. Sisi wazazi ndio tunakaa na hawa watoto, tunawachunga. Wakati wengine wanasoma, wale wameumia wanaachwa nyumbani na wanarudishwa nyuma.